Tukashangaa kademu kanakuja kanashanga, mimi nikakamind na kama mwanaume vile mnaelewa.
Sema ulikuwa na kakuja na katomba, yani tuelezee mpaka ndani ndani because hatuwezi lala sisi. Tuambie ulikuwa na
Vile kademu kakakuja kamezoea kanakuja juu mimi ni mwanaume kama wengine pia mimi nani nikasema hapana, mimi naweza nikajitetea nikajitetea.
because but ulikuwa na katia,
Mimi nikamwambia by the way
ulikuwa na mtomba kwa kitanda ama kwa tingatinga?
me I love you so much. I love you very important. Nikaongea Kiingereza yote vile inawezekana juu msichana ilikuwa amefika form 4.
Unijibu kumani na wewe historia yako hata hatuioni.
Nikamwambia I love you very important, I love you very good night.
Toa hiyo ujinga yako.
Sasa wacha amalize.
Tukaelewana, msichana akakujanga, tukaelewana akikuja na mtarako na mtara na mtara, akifika kwa tinga tunashikana kidogo.
Nani akiniweke moderator please a little bit.
Siku ya pili msichana mwingine
Msikilize, huwezi niweka moderator hata one day
Wacha amalize
akakuja tena hapo hivyo,
siku moja kwa platform yako.
kwanza.
Mkashikana
akakujanga, tumezoeana, tunashikana.
Sikiliza ujinga.
mkasiakana.
Siku ya pili kuna msichana mwingine akakuja tena guys.
Msikilize nifinye kidogo tu one day. Even two minutes.
Sasa Geofrey kweli hataka kunipea time, sasa mimi nitafanya aje?
Ah, niweke 2 minutes ya msikilize please, yake siwahi jionea aibu imejionea kwa TikTok. Hii ni aibu tupu.
Geofrey sio unanipeanga na unanipandisha kwa yako na unasema usinishukishe, mbona hutaki niongee?
Sasa umekuja kutupima, umekuja kutupima sisi. Sisi watu tumejua TikTok. Umekuja kutupima na nini? Weka moderator walai.
Jo Geofrey hata wewe ni mshamba kama mimi Geofrey, sio umepatikana tu chama ni kweli Geofrey tu.
Na nini weka moderator a little bit.
Ukishangaa vile wazungu wana nini Geofrey, mbona sasa unanionea hutaki niongee?
Asiwezi pimwa nikiona mi sijawahi pimwa. Endeni mpime Peter Kioi, not me. Mi nikiona ukinipima walai naweza kunywa pombe mara 20.
Walishikana.
Uwezi nipima.
Sasa Geofrey umelewa Geofrey bwana, si umelewa bwana.
Msikilizi yake ya siku moja nionekanie uniweka moderator kinapita magumu koi kai Jesus.
Geofrey ni kijana mwenye nimefika tu town juzi Geofrey. Yaani hutaki hata unipe mi chance Geofrey.
But usikuwe muongo.
Geofrey mbona hutaki Geofrey?
Sasa umekuja kutukoroga akili, si utumike tu china yako.
Wachana na story, imba, imba, imba bro, imba.
Walishikana kwa kesi yake, walishikana kwa
Walitobana wapi?
Sasa mimi nikapata kazi mimi niko nasema sasa
Hadi watoto kitanda.
Imba, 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 imba.
Geofrey si anyamaze basi.
Na ulimtoma huyu msichana
Ah, wacha imbe.
Si ngoja ngoja story ishe.
alishika mimba.
Walishikana kwa tinga wakasiakana.
Sasa sasa tukapatana kwa tinga mimi nime eh?
Haya, mpeni time, mpeni time guys. Mpeni time.
Tukapatana kwa tinga na vile tulipatana kwa kesi yake tukaanza, mimi ni mwanaume, mimi nikaelewana na yeye nikamwambia by the way me I love you very good night.
Mkasiakana.
Na mimi I can't forget you.
Kwambia
Huyo msichana tukaelewana, akakujanga sasa, tumezoeana, tunashikana kidogo, tunashikana kidogo, tukifanya maneno yetu. Mara ya pili tukiendelea endelea huko, siku moja msichana mwenyewe akakuja. Vile alikuja nikaanza kumshika polepole, nikaanza kumshika, nikaona msichana anaruka juu tena anapiga nduru ati woi, huyu anataka kunirepu, anataka kunirepu. Wasie nikaangalia huku, nikaangalia huku, watu wamenizingira, vijana Gen Z wamenizingira hivi. Kuangalia huku naona papa ya msichana na rungu, wakanishika, wakaanza kunikanyaga marungu, wakaanza kunikanyaga, wakanipeleka kwa korto, wakaanza kunifinya kwa korto guys.
Walikufinya wapi?
Sasa at the time nauliza shida ni nini? Kumbe ilikuwa ni twin sister huyo msichana. Mi nilimshika na hajaishikwa. Huyo msichana hakuwa amekuja kwa tinga, sasa ilikuwa amefanana. Guys, nilifinywa, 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 nilifinywa.
Eh,
Na vile Gen Z imekuanga juzi ikisumbua Ruto ndio mimi nilikuwa
Wewe, wacha nikwambie kino wewe.
wewe nimekuachia Joy Free.
ameninini.
Watu 3,000 wewe.
Huyu alifinywa sana eh.
Watu elfu tatu hawako hapa kusikiza ujinga. Ongea story ambayo sio ajaba ama uimbe kumanyoko.
Huyu alifinywa.
Hiyo ni comedy yake sasa.
Imba kasia ama ushuke takataka. Imba saa hii kasia na maskini kama ya tumbili.
Okay. Do you have anything better than that one?
Takataka wewe. Unafikiri hapo tunafikiria story za
Kuna kitu ingine tena ya maana?
Mbona unatupea stori za jaba wewe?
ujinga hapa kasia?
Ndio afadhali hata ningekuachia Joy Free akumalize.
Sawa, wacha nikusaidie na joke yako. Mulishikana kwa tinga tinga mukasiakana. Si ndio?
Yeah.